Mimi na ninyi tumetoka Dar es Salaam, si ndio jamani? Mtaniacha niungue peke yangu? Tumetoka pamoja, tuliendesha jimbo hili ipasavyo. Tumelelewa ki Dar es Salaam na tuwasaidie hata wengine waweze kufuata malezi tuliyopata katika kulitegemeza kanisa, kwa namna pekee jimbo letu la Bagamoyo. Macho yote ya kanisa la Tanzania yanaelekea Bagamoyo. Ni nini kinaendelea Bagamoyo? Tena saizi na vyombo hivi leo wamefanya 1 2 3, leo kuna kitu kimetokea hiki, wanafuatilia kwa ukaribu sana. Nilikuwa natembelea vigango fulani katika parokia zingine huko, kuna vigango vyenye nyasi hivi, unajua kweli, yani vimeezekwa nyasi kama umeona. Kuna vigango vilivyosiribwa na udongo. Kwa hiyo mjue kwamba tuna safari ndefu, na mbele yetu naona mwanga, naona tuna mwanga mkubwa kabisa kwamba kuna matumaini makubwa ya jimbo letu kuendelea. Wale walioona hasa kutoka sehemu mbalimbali wakasema, hao jamaa wana utume mgumu sana, na wengine wakasema sasa itakuwaje? Lakini sasa unapotembelea huko, lakini unakuwa na matumaini. Nikienda kwa mfano Ununio, sitapata kigango chochote chenye nyumba ya udongo, wala sitapata nyumba ya udongo Ununio au Tegeta au Boko au sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo vile vile nasema tutaenda. Ndio maana nilikuwa nawaomba watu wengi sana tuangalie vile vile macho upande ule, na nawaomba ninyi nyote, kama unataka kuwekeza, kama unataka kununua ardhi mapema sana, karibu kule upande ule. Kwa sababu unaponunua tunajua hapa Mkristo wetu amenunua, hapa Mkristo wetu amenunua, Mkristo wetu amenunua. Baadaye tunajua kwamba kuna kuendeleza, kuna vitu kama hivyo. Na baadaye ndio tunavyojenga jimbo letu. Kama si mwana Ununio mwenyewe atakuja, basi mtoto wake au mjukuu wake atafika pale, na bado tupo katika jimbo lile lile. Kwa karibuni sana kwa upande ule. Upande ule unahitaji sana mchanganyiko mzuri ambao watapata changamoto. Uwezo kaamini kuna vigango vimeanzishwa mwaka 1891. Kama kigango fulani kimeanzishwa mwaka 1891, lakini anasema waumini tuko 1500. Nikauliza sadaka mnapata shilingi ngapi? Wanasema tutapata 20 mpaka 30. Kwa hiyo mjue hilo. Kwa ndio maana nasema kwamba tusaidiane. Tusaidiane kwa ajili ya kuchachusha maendeleo ya jimbo la Bagamoyo. Kwa kama parokia ambayo tunaitegemea katika jimbo letu, ndio maana dekana amefanya ubunifu wake hapa na baba paroko kwa ajili ya kuonyesha umuhimu huo. Ninawashukuru sana katika hayo na ninawapongeza kwa maendeleo yenu hapa. Wakati ule nilipokuja nikiwa Dar es Salaam, kanisa hili lilikuwa bado halijatabarukiwa, ndio walikuwa wanasema muda si mrefu atatabaruku. Sasa naona misalaba ile kwenye ukuta mle kwamba tayari imetabarukiwa. Hongereni sana. Basi tuendelee kuishi vizuri, tuendelee kuishi kwa ushirikiano, upendo na umoja kwa kulijenga jimbo letu jipya la Bagamoyo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa ukarimu wenu, kila mmoja wenu. Nilivyoona, asante kwa zawadi zenu. Mungu awabariki. Tutawakumbuka, tunawaombea na tuendelee kuombeana daima. Tumsifu Yesu Kristo.